ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! Safari! Tuko tayari kwa uchaguzi! Tuko tayari kwa uchaguzi! Asanteni sana. Piga makofi kwenu kwa
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Asante sana. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu na rais wa Zanzibar inshallah kuanzia Oktoba 29, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, viongozi wengine wote, itifaki nimeizingatia, wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Hamjambo? Mmefurahi? Mmefurahi? Kina mama mmefurahi? Asante sana. Na mie si jambo mama. Amin. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia laasiri hii tumekutana hapa tukiwa hai na wazima na wenye furaha, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu ziende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe na kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tuko hapa tukiendelea na kampeni za uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba. Bila shaka wametangaza na wizi wao wa mapema, tutapambana nao tarehe 28 Oktoba inshallah. Sisi ndugu zangu hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi na ushindi. Na kama mwenyekiti wa timu yenu ya ushindi ya ACT Wazalendo, nakwambieni tembeeni kifua mbele popote mnapokwenda. Hawa sisi ni shudu yetu. Hawa vipi? Ni shudu yetu. Na kama wanadhani watapora, tunawaambia mambo ya uporaji tumeyazika 2020, 2025, tunaandika historia mpya, mtakavyo tunataka. Wananchi wa mkoani, mko tayari nyinyi? Hamjachoka na zilali zao hawa? Na katika hili naomba nimpongeze sana, nampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa hotuba yake ya jana. Na mimi langu moja tu, akisimama na kauli yake, sisi atatukuta mbele tunamsubiri katika amani na utulivu. Lakini ikiwa amani na utulivu kwa gharama ya kupora haki zetu, sisi hatuko tayari. Tuliwahi kumwambia na leo tunamrejea. Na mimi katika jambo lilonifurahisha kukumbuka jana, akawanukuu wazee wa Pemba walivyomwambia alipokuja Pemba. Ni jambo la kiungwana hilo kwa muungwana, kwa sababu mwenzake hayo kayasahau, bwa mdogo. Kwa hivyo langu mimi kwa dada yetu Rais Samia, halahala mti na macho. Hayo ulioyasema sisi tutakuunga mkono, Lakini si kwa vitimbi vinavyoandaliwa na bwa mdogo kupitia tume ya uchaguzi. Huwezi ukataka amani na utulivu huku uchaguzi unataka kuwakabidhi vikosi kudhulumu haki za watu. Tulisema na tukaandika barua rasmi, mimi ndio nilosaini barua hiyo kuipeleka tume ya uchaguzi kuambia kuhusu vikosi kufanywa ndio maafisa wa uchaguzi. Na jana walikuwa na semina yao, wakapeana vitimbi vyao. Kimoja kwamba ati matokeo ya uchaguzi watapewa fomu zishajazwa wawe nazo mfukoni, wakipata nafasi wahakikishe kura zilizohesabiwa wanaweka upande, wanabandika fomu walizotoka nazo walikopewa. Tunawaambia jaribuni muone kama atabaki mtu Unguja na Pemba hapa. Jaribuni muone kama atabaki mtu Unguja na Pemba hapa. Mwaka huu kitachoingia katika sanduku la kura ni kura ya Mzanzibari, ndio itakayohesabiwa, ndio itakayosimama, na chaguo lao ndio litakaloapishwa kwa rais wa Zanzibar. Bwa mdogo wenu alipewa nafasi kaitumia vibaya. Umefika wakati tutamfungisha virago arudi alikotoka.
Na iwe na iwe na iwe na iwe inavyokuwa, na iwe na iwe na iwe na iwe ushindi tutachukua.
Naam. Mimi ananishangaza huyu bwa mdogo, kila klipu inayotoka uso umevimba safura, lakini moja ananifurahisha kutamka kwamba kumbe anatizama mikutano yetu. Namwambia itazame sana, utajifunza mengi yalokushinda miaka 5 atakuja kuyatengeneza mwana kindakindaki wa Zanzibar Othman Masoud Othman, rais mpya wa Zanzibar. Au kuna mwenye shaka na Othman hapa? Asanteni sana. Kwa hivyo nimalizie hili kwa kumwambia Rais Samia, sisi tuko tayari ikiwa amani inayoambatana na haki utatukuta jamvini tunakusubiri. Lakini ikiwa amani kwa gharama ya kunyang'anya haki za watu, sisi hilo hatuko tayari wala hatutakubali mwaka huu. Nimelifunga hilo. Ndugu zangu, niliwaahidi na leo muda umekwenda sana, na nataka mgombea wangu apate muda wa kutosha wa kufafanua nini sera zetu kwa Zanzibar na hasa kwa Pemba. Lakini niliwaahidi kwamba katika kila mkutano mmoja wa kampeni tutaanika ufisadi wa serikali ya bwa mdogo katika miaka 5 hii, ili mujue kiasi gani nchi hii imefisidiwa. Juzi nilizungumza wa kwanza, jana nikazungumza wa pili, leo niko mkoani nitazungumza wa tatu, ufisadi wake. Na katika haya mkali anasema tusimseme. Sisi hatukusemi wewe, kama yako binafsi tunayajua mengi. Sisi tunazungumza vipi umefisidi fedha za walipa kodi maskini wa Zanzibar, ukawatia katika dimbwi la umaskini, ukijinufaisha wewe, familia yako na marafiki zako. Hayo tutakwambia. Na leo ndugu zangu, leo nataka kuizungumza na sina muda, nitazungumza kwa ufupi. Nataka kuzungumza ufisadi katika sekta ya afya. Mumuone huyu mtu na serikali yake aliyoiongoza kwa miaka 5 kiasi gani kwamba hata katika afya zenu hakupaacha. Ni mtu wa mwisho kabisa anayeweza kuwaza Kutengeneza faida kupitia afya za wananchi wake. Ndugu zangu, ndani ya miaka 5 hii mmeshuhudia kumeanzishwa kitu kinaitwa bima ya afya, na walioathirika zaidi katika hili ni watumishi wa serikali, kwa sababu hawa wamelazimishwa na kila mwezi wanakatwa 3.7% ya mshahara wao kulipia kwa lazima bima ya afya. Unakatwa takriban shilingi 40,000 kwa bima ya afya. Lakini balaa, ingekuwa fedha hii kweli inakwenda kwenye huduma hiyo tungeelewa. Lakini unamkamua mfanyakazi 40,000 kila mwezi, tena kwa mshahara wako wa mkia mbuzi unaomlipa. Halafu unasema bima hii ni kwa ajili yake yeye na watoto tu, tena ambao hawazidi miaka 18. Lakini mke hayumo, baba hayumo, mama hayumo. Huyo kila mmoja akiumwa, pamoja na kwamba unalipa bima ya afya, umlipie mbali takriban shilingi 233,000, 240,000 kwa mtu mmoja. Nyie mnasema hii bima ya familia, au sio? Nani asijua kwamba kwa tafsiri yetu sisi ya Kizanzibari ya Waswahili katika mwambao wa Afrika Mashariki, ukizungumza familia ni wote wanaomtegemea mfanyakazi yule, ni mke, watoto, baba na mama. Lakini unakamua 40,000 kila mfanyakazi, huku hakuna anachokipata. Na balaa zaidi, unalipa bima lakini huna uhuru ukiumwa kuchagua hospitali ya kwenda kutibiwa, bima yako ikakusaidia. Unalazimishwa lazima kwenda kwenye hospitali zao zisizokuwa na huduma, tena ukaanzia ya chini kabisa, huku wao fedha wanatia mifukoni. Leo bima ya afya, afya za wananchi zimegeuzwa kuwa chanzo cha biashara kwa faida ya watu binafsi. Lakini kama hilo halitoshi, mbali ya bima ya afya, leo nchi yenye historia kubwa ya huduma za afya katika Afrika kama Zanzibar, leo kuonesha kwa bwana mdogo kazi imemshinda. Lakini si kazi kumshinda tu, ni kufisidi fedha za wananchi wa Zanzibar. Leo unabinafsisha uendeshaji wa hospitali za serikali. Tena kaja na kampuni zake mfukoni kama kawaida yake. Na nakuambieni kwa kinywa kipana, hata waziri wa afya hili hakushirikishwa. Hakuna kushindanisha wazabuni, akatafutwa yupi anayeweza kuendesha vizuri. Kumeletwa kampuni mbili. Kampuni moja inaitwa Lansat na kuna kampuni moja inaitwa NSK. Na zote hazitoki Zanzibar, kwa sababu huyu kaja na mission, kila kitu kitoke alikotoka yeye. Halafu unajisifu kwamba huduma zimeimarika. Nyinyi wananchi mnakwenda hospitali, ukiondoa yale majengo yaliyojengwa kwa ufisadi wa fedha ambazo sisi tulichangia kuzitafuta, kwa sababu kama hamjui, wao hodari wa kujisifu juu ya majengo ya hospitali yale yamejengwa kwa fedha zilizotokana na Benki ya Dunia na IMF kupitia maradhi yale ya COVID zilipotolewa fedha za kunusuru uchumi. Ni sisi ACT Wazalendo Kupitia kwa Mheshimiwa Zitto Kabwe na rai aliyomwita Maalim Seif miezi yake miwili tu ya mwanzo ile, akamuomba, ndiye aliyeingilia kati kuomba mkopo ule. Zikatoka kwa Jamhuri ya Muungano dola bilioni 1. Katika zile, kwa sababu ya mchango wetu, Zanzibar ikapewa dola milioni 100. Wakazifisidi kwa majengo yale. Lakini mbali ya majengo yale, nyinyi mnakwenda, kuna huduma za afya zilizoimarika mle ndani. Kuna huduma ya afya iliyoimarika mle ndani. Afya na hospitali si majengo, ni madaktari na huduma ndani yake. Sasa leo umejenga majengo, lakini leo ati Wazanzibari wafanyakazi wa Wizara ya Afya kwamba walojitolea miaka yote, leo ati wamekuwa wao hawana uwezo wa kuendesha hata kupima vipimo vya mkojo leo mpaka ukamtoe mtu ulikotoka wewe. Wazanzibari tuliowasomesha ati hawana uwezo. Lakini tizama ufisadi katika hili. Ilipokuwa inaendesha Wizara ya Afya yenyewe, bajeti ilikuwa inabinywa kila mwaka mpaka mwaka 2022 kwa mfano, wizara ilikuwa inapewa bilioni 19 tu kuhudumia hospitali zote. Bilioni ngapi? 19. Lakini baada ya kuzileta kampuni zake za mfukoni, bajeti ya huduma zile ghafla imepandishwa kutoka bilioni 19 mpaka bilioni 40. Nyongeza ya bilioni 21. Lakini huduma zenyewe, kila huduma ukienda unaambiwa nyingine ukatafute nje. Na nyinyi wananchi ndio mnakwenda mkaona. Hapa ndipo alipotufikisha. Lakini mbali ya hayo, nimalizie, mbali ya hayo, miezi mitatu iliyopita tukikwambieni huyu hana uchungu na Wazanzibari, kaja hapa kugeuza mlango wake wa duka, yeye na familia yake, wakwe na shemegi zake na marafiki zake, mtu uelewe. Leo umeleta kampuni hizi binafsi, wafanyakazi wa serikali walikuwa, tizama, kaleta kampuni za binafsi zinalipwa, lakini hazijaja na wafanyakazi wake, zinatumia wafanyakazi wale wale wa serikali ya Zanzibar na wanalipwa na serikali ya Zanzibar kupitia kodi zenu wananchi. Wanatumika watumishi, mnawalipa nyinyi mishahara, lakini faida inaingia katika kampuni binafsi ambayo ishaongezewa matumizi kutoka bilioni 19 mpaka bilioni 40. Lakini hilo kaona halitoshi. Hilo kaona halitoshi. Miezi mitatu iliyopita wafanyakazi wote wa Wizara ya Afya, na waulizeni, wamepewa maelekezo, wote wanatakiwa kuchukua likizo bila malipo. Wote wanatakiwa kuchukua likizo bila ya malipo, na badala yake wafunge mkataba na kampuni hizi binafsi. Lakini balaa la huo mkataba linasemaje? Kwamba ikiwa kampuni itasema wewe basi usifanye kazi, ikavunja mkataba kwa sababu yote ile, wewe hurudi serikalini, utabakia nje mpaka kipindi chako cha likizo bila malipo kimalizike. Kama miaka mitatu mitano, utajijua mwenyewe, bwa mdogo hana habari na wewe. Wafanyakazi wote wanalia. Kwa hivyo ndugu zangu, hawa wanapojisifu wametujengea hospitali, ati wameimarisha huduma za afya, ndani yake kuna ufisadi mkubwa huo ambao nimeueleza. Na mie nikumalizieni kwa nukta moja. Kama kweli, na hili naomba mumuulize na yeye kama mwanamume atujibu, Kama huduma zimeimarika, mbona wewe ukiumwa tunakimbilia Thailand, huendi Lumumba ukatibiwa? Si umeimarisha huduma za afya wewe? Si zimekuwa bora za kimataifa? Si hatuna haja ya kwenda nje? Wewe mbona ukiumwa tu safari Thailand, kwa nini huendi Lumumba? Ndugu zangu Wazanzibari, tumechoka na ufisadi wake na serikali yake. Yeye alidhani Wazanzibari ni wajinga, na ndivyo wanavyosema wakikaa nyumba kubwa huko. Wazanzibari wa shamba, Wazanzibari wavivu, ndio maana tuletea soko Wazanzibari. Tunamwambia washamba sisi, wavivu sisi, tunakufungisha virago, utarudi kwa hao unaona wasarabu wenzako, utuachie nchi yetu hapa OKTOBA 29. Namwambia tena, washamba sisi, wavivu sisi, tusokuwa wastaarabu sisi, tutakurudisha urudi kwa hao wastaarabu wanaofanya kazi, utuachie nchi yetu, tuijenge upya, tukomeshe ufisadi, tupate serikali inayojali watu chini ya Rais Mzanzibari anayewajua Wazanzibari, anayewathamini Wazanzibari, mwana kindakindaki Othman Masoud Othman. Niwaulize sasa wananchi wa mkoani, mtamchagua Mheshimiwa Othman Masoud? Mtampa kura Mheshimiwa Othman Masoud? Hebu atakaompa kura mkono juu. Mtawapa kura wabunge na wawakilishi wetu na madiwani wetu? Haya, shusha mkono, shusha mkono. Sasa naomba nimuulizie, atakayempa kura bwa mdogo, atakayempa kura bwa mdogo anyoshe mkono juu. Naomba atakayempa kura bwa mdogo mkono juu.
Ya kidudu mtu, aya kidudu mtu, unafitinisha wenzako ujali utu, watakula mapema kidudu mtu, jiangalie, watakula mapema kidudu mtu.
Hana kura hapa mkoani, hana kura. Mheshimiwa Othman anasema hana kura. Bwana, njoo uzungumze nao, uwaeleze sera zako na dira yako kwa Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Mheshimiwa Othman.